Mimi ningependa kusema kitu kimoja. Kwenye vikao vya vijana maswali ya wazee hayatakiwi. Kwa hivyo tuna respect anayoyafanya, lakini this is new generation, tunao ubunifu, tunayo kasi, tunayo energy. So ukileta maswali ya wazee kwenye vikao vya vijana tutakuwa hatutengenezi. Mimi naheshimu anayoyafanya, lakini kwenye speed yangu akae. Mimi niko mbele ya muda. Yeah, speed yangu akae.
Na kwa nini mara nyingi unafanya show zako Zanzibar?
Kwanza unatakiwa uelewe market ya Zanzibar ni tofauti. Na ndio maana unaona ni mara chache DJ kutoka hapa Bongo kwenda kuperform Zanzibar, na ni mara nyingi kuona Zanzibar ikichukua ma DJ kutoka Europe, kutoka Nigeria na sehemu zingine hasa hasa South Africa. Kwa hivyo market ya Zanzibar ni ngumu kwa sababu Zanzibar wako very international. Kwa hivyo unavyoenda pale uwe umeshiba kidogo. Mimi kuonekana nikiperform kwenye hotels ama venues nyingi pale ni kwa sababu kwanza mimi ni mbunifu, lakini mimi najiongeza. Yani hapa unaona kwenye interview niko mimi tu kama mimi. Lakini nikiwa kwenye kazi unaweza ukasema huyu jamaa ana mizimu nini. Yani kuna kuwa na vitu vingi. Ushanielewa vizuri? Kwa hivyo utofauti ndo unanifanya na penetrate. Yeah.
Na umesema wewe upo kwenye generation ya kisasa, hii generation mpya. Labda ni DJ gani mkongwe ambaye unamtizama unatamani kuwa kama yeye hapa Bongo?
Sina DJ ambaye namtizama hapa Bongo, ila nina ma DJ ambao nawaheshimu hapa Bongo. Kwa sababu tayari mimi nimekuwa kwenye industry nikiona watu wanafanya, sio wa kwanza mimi. So naheshimu kwa namna ambavyo wamefanya na wamejitengeneza. Lakini bado sikuona DJ hapa Tanzania anafanya kuelekea kwenye njia yangu. Maanake ili utamani kitu ni kile unachotamani kuwa. Kwa hiyo siwezi kutamani kuwa wewe ikiwa sipendi vile ulivyo. So naheshimu wanavyovifanya, lakini sijaona DJ anayekaribia njia zangu. Niliongea kauli hapo, mimi niko mbele ya muda. DJs wengi wako wanaendana muda au wako nyuma ya muda. Mimi niko mbele sana ya muda. Ukiangalia nina element. Sijui unaelewa, mimi nimezindua moto hapa nchini. Ule style ya DJs wanawasha moto. Mimi Agasti 13, 2021 nimezindua moto. So nikapiga vuvuzela, navaa taulo. Umenielewa vizuri? Mwaka huu nimezindua helmet. So niko mbele sana. Kwa nini nafanya haya yote? Nafanya haya yote kwa sababu ya kukaa mbele ya muda. Yaani hakuna umuhimu wa Mtanzania aende sehemu kuifuata vibe extra. Vibe extra ipatikane hapa. That's why nasema sina DJ ambaye namtizama hapa Bongo, sina, sijamuona.
Vaa helmet yako tuambie ma DJ watatu bora wa muda wote hapa Bongo wa kwako.
Ngoja nilivae kwanza.
Vaa helmet alafu tuambie hapo. Naweka kwa tunakusikia.
Ma DJ watatu bora hapa Bongo kwangu. Wa kwanza anaitwa DJ Young Super the Q Master. Wa pili anaitwa DJ Young Super the Q Master. Wa tatu anaitwa DJ Young Super the Q Master. Nothing else, bro.
Hapo umemaliza, si ndio?
Yeah.
Hebu tuambie ile comment ya Diamond Platnumz ulizungumzia, ulionaje, labda ulipokeaje kwenye lile vibe lako la helmet?
Unapomzungumzia Diamond Platnumz kwanza unatakiwa usimame. Sio unazungumza unataja hilo jina alafu umekaa.
Na uvue sasa kidogo helmet yako ili uongee.
Sijui unaelewa. Unapomzungumzia mtu kama Diamond Platnumz unatakiwa umesimama. Sawa? Binafsi kwangu nilipokea ile comment kwa uzito sana. Kwa sababu unapomzungumzia Diamond Platnumz ni kama unazungumzia unalo jini alafu umelichinjia damu. Unajua vile lina fly. Sasa maana yangu ni kwamba Diamond ni mtu anayependa ubunifu. Sijui umeelewa, kwa sababu alianza kukutana na posti zangu muda toka nimezindua moto, alikutana na posti zangu muda toka napiga vuvuzela, navaa taulo, lakini huko kote hakuwahi kucomment. Lakini nimekuja ki international na nimekuja na element, manake alicomment kwenye vibe la element. Akachapa comment pale kuonyesha kwamba yuko mbele ya muda. Sijui unaelewa. Kwa hiyo ni sawa sawa kama una jini umelichinjia damu, yani lazima mtaenda sawa. Kwa hiyo nime respect sana na I appreciate.
Sawa. Una ndoto ya kufanya kazi na msanii yote mkubwa Bongo?
Of course. Of course kwa sababu mimi ni DJ lakini nimejiingiza kwenye mambo ya muziki japo siimbi, lakini matamanio yangu na kufanya collab na wasanii wa hapa nyumbani, kwa sababu kwa upande wa kuimba Na waona watu wa kuwa wish na wanaoniwish kuwa pale. Kwa hivyo natamani na mipango tayari ipo, na kwa sasa ni mapema sana kusema, lakini mipango ipo na baadhi yao tumeshaingia studio.
Sawa, tuambie ukaribu wako na Fred Vunjabei.
Ni mwana na juzi nafikiri nimeonekana naye tukiwa Dodoma. Ni mwana naye ni the same ya watu washikaji wanaopenda vibe, wanaopenda ubunifu. That's why kikawaka ya. Kwa hiyo ni mshikaji. Iko hivyo.
Wewe ni DJ pekee ambaye una tuzo. Tuzo wanazo ma DJ, lakini wewe kwenye generation hii ya kisasa, hii generation mpya ambayo wewe upo, DJ pekee ambaye unajivunia kuwa na tuzo ambayo umechukua kule Kenya, si ndio?
Yeah, sure.
Labda hebu tuambie sasa ma DJs wa Bongo labda wanafeli wapi kwenye vitu kama hivi, yani kuchukua tuzo nje ya nchi kuzileta Bongo na nini, wanafeli wapi?
Kwanza kitu ambacho naweza kusema kwenye industry ya DJ hapa Tanzania, it's going down, it's going down. My name is DJ Young Super, the Q Master Mtumbadi, jitu na nusu, Mr. Burudanistic. Bana, leo imekuwa siku ya bahati sana. Kama nilivyosema hapo awali nitazungumza na waandishi wa habari mnamo Novemba 20. So leo nimekutana na vyombo vya habari hapa nchini na lengo kubwa ni kuzungumzia ngoma yangu ambayo nimeirelease Ijumaa ya tarehe 15. So kitu ambacho napenda kusema kwenye hii ngoma, kuna makubwa sana yamefanyika, kuanzia uandaaji, namna tumekutana na hao watu mpaka kufanikisha hili jambo. Ngoma hii nimefanya na jamaa kutoka Kenya, lakini pia nimefanya na jamaa kutoka South Africa. Makutano yetu haikuwa rahisi sana, lakini jamaa kutoka Kenya nilikutana naye Kenya katika harakati zangu za kikazi, anaitwa Blaster Boss. Tulifanya vikao vile vitatu, tukaona tuna match, lakini pia yeye ni msanii mzuri sana wa hip hop pale Kenya. Na kwa sasa anaishi UK. So nikaona Kenya piano iko chini, piano haifanyiki, ama piano sio kitu cha vibe pale au hawaipati. Nikaona kupata nikawa na sound natamani kupata sound ya Mkenya kwenye flow za mapiano. So nikawa natengeneza mabomu mwenyewe kwa kukusanya watu huku na huku. Nikampata Blaster ambaye ameplay part yake vizuri na ameua sana kuliko neno kuua. Msanii kutoka South Africa anaitwa Giki RSA ambaye ameshawahi kufanya na baadhi ya wasanii wakubwa hapa nchini, nafikiri anafahamika. So yule dogo ndo tumefanya naye kwenye ngoma. Ngoma inaitwa Soft, inapatikana kwenye all digital platform na challenge yake tayari tumerelease. So dancers, DJs tunaweza tukalipukana hii ngoma, lakini kubwa zaidi kwa madensa nitatoa 500,000 kwa kikundi ambacho kitafanya challenge ya kuvutia, yani kitafanya ubunifu kwenye challenge ya Soft. Challenge tayari nimeshaiposti kwenye TikTok yangu, kwa unaweza ukaingia pale ukaiona challenge ukafanya ubunifu. Tunahitaji ubunifu, kucheza staili zinaeleweka, zinafahamika. Tunataka ubunifu. Umecheza kwenye maji, umecheza angani, umecheza juu ya daraja, utajua wewe. Sisi tunataka tupate ubunifu, lakini pia tupate kitu kizuri, na mshindi atapatiwa 500,000 keshi na atapatiwa wazi, kila mtu akiona, kama hivi ambavyo leo tunafanya kwenye medias na media na vyombo vya habari. Kwa hivyo ni hivyo. Ukija kwenye swala la tuzo, pia mkononi kwangu ninayo tuzo ya DJ Bora Africa Discover DJ of the Year, ambayo tuzo hii niliipata pale Nairobi, Kenya. So bado naendelea kustick kama DJ Bora kwa sababu tuzo hii nimeichukua mwaka huu. So mambo ni mengi, makubwa ni mengi. Watanzania mkae kimchezo, ndio kwanza tunaanza.